Fiche.
We, mbona kama sauti ingine? Au wewe uisikii?
Inaonekana kweli bwana. Hii sauti nyingine nimeisikia hii. Huyo mzee anaweza akaja hapa muda si mrefu sasa. Kwali hii? Ah, hapana, si hapa pakaliki ndugu yangu hapa.
Mbona leo pambe? Yaani sipati picha huo umbea nitakaopata kesho. Au mzee Kiboko ameshindikana.
Yaani wewe tupo kwenye matatizo, unaanza kuwaza umbea tu. Wewe si kama wenzako wanakosokoso kushenyentwa huko, wanavurumshwa, wanapiga kelele. Hujui kama ni jambo ambalo sio zuri. Wanaogopa ila wewe unafurahi, oh, umbea utaupata, si ndio? Kwa hiyo ndo yani ndo suluhisho lako, ilo shibe yako hiyo. Bila umbea yani uhuli. Yani uendi, yani unapana kukeleketa hapa, si ndio?
We bwana we. Kwani kilichotuma mkamkoroge yule mzee ni nini? Ni mimi ndo nilienda kamkoroga. Nyinyi wenyewe ndo mmekiwasha. Kwa hapa yani utulie, uwe utulie upoe kabisa. Yaani cha kukusaidia labda hapa uendelee kujificha hivi hivi. Lakini litakalokukuta tu. Na kutangaza kijiji kizima.
Sasa unavyosema kumkoroga, mimi nimemkoroga saa ngapi? Mimi si nilikwambia nienda kwenye harusi narudi nakuta tayari mchafuko ushaendelea. Hasa mimi nahusika nini? Mbona mimi naona kuwa sio muelewa? Yaani unaweka umbea mbele kuliko mambo ya msingi. Una shida gani wewe kwenye kichwa chako hicho?
Sasa unanifokea kwani mimi ndo mshenyentaji mzee Kigwangalla? Unanifokea mimi nini sasa? Nyinyi wenyewe ndo mnajua mlichokifanya. Mimi sijui, labda uliondoka, labda ulikivuruga afu ndo ukakimbia ukaenda. Mimi najuaje? Mimi hapa ndo nimekuja mpaka nijue kuna nini. Kwanza mwanzo nimekuja nimekukuta hapo kwa peke yako, unaogopa. Umesema oh sijui umepunga nini hewa, lakini umemsikia mzee anakiwasha huko, unaanza kutetemeka mpaka kipara. Si useme tu ukweli, yule mzee alikufanya nini?
Yaani ndio baya kuzungumza na mtu fuvu limekazika. Yaani umbea ndo unapenya kwenye akili yako mwe, si ndio? Lakini mambo ya msingi unataka usikie tu kwamba oh nilishenyetwa nikakimbizwa, mzee Kigwangalla hivi, lakini mengine hakuna. Yaani hicho kichwa kimejaa umbea tu. Sasa kama kuna akili, akili nayo imeshahama. Umbea tu umejaa kichwani humo.
Rudia hapo ulivyosema, sijui mzee Kigwangalla akakufanyaje? Alikufanyaje? Rudia hapo.
Si unaona sasa? Yaani hapa sio kupigia mbuzi gitaa, ni bendi kabisa. Yaani imeleta bendi kabisa kumpigia mziki, yani mbuzi acheze. Nimetoka sasa hivi kukwambia hapa kwamba unapenda sana kufunyukua umbea mfukunyuku. Tayari ushaanza kusema nirudie sijui Kigwangalla nifanye. Haya hajanifanya chochote.
Sasa Jumbe, kwani ukiniambia tu kwamba kilichotokea kuna shida gani? Mimi kilichonileta hapa ndo hicho, sije mambo mengine Yaani mimi natoka pale mnapo yakoroga tu. Mimi ndo niyachukue sasa. Nikayapaze, nikayarushe huko. Maana ndo kazi yenyewe nilobaki nayo hii. Kwa hiyo niambie tu, unakuwa mgumu na kaza hicho kipala. Si useme tu.
Yaani bora hata usingeniona huku. Sikia, kwani huna kazi nyingine labda ya kufanya eh? Maana sio hapa unakuja kupeleleza vitu ambavyo havikusaidii eh? Nyumbani kwako umekosa kazi ya kufanya, kupika, kupiga deki, kufanya mambo ya msingi kuliko kuja hapa kufukunyua fukunyua tu maumbea.
Aya, hata kama ninazo, wewe nakuhusu nini? Vya kwangu mimi havikuhusu. Mimi nimekuja hapa uniambie, unipe mchapo kuhusiana hichi kijiji sasa wewe. Vya kwangu mimi havikuhusu.
Haya, vya kwako vinihusu. Sasa huo ufyukunyuku huo ukimbelembele huo, vya kufanya wewe ufukunyue vya kwangu. Vya kwangu vinakuhusu?
Hili vipi? Eti limekaza. Sasa wewe kweli kuniambia tu kilichokutokea? Mpaka ukaze kiasi hiko, kwani unalipwa? Unalipwa ukikaa nayo au mambo yako ukikaa nayo moyoni, unalipwa. Ukija kujinyonga huko, ukiniambia mimi kwani kuna shida gani?
Tena mimi usitaki kunichanganya sasa hivi. Sawa? Simama, nyanyua hizo figiso vyako, vitunguu vyako, hizo kwato vyako, fyatuka hapa, potea. Nenda kafanya mambo yako ya msingi. Sitaki sasa hivi kusemeleshwa hapa. Usinichanganye. Huyo mzee anakiwasha huko ananivuruga na unakuja unanivuruga hapa. Naomba uondoke.
Hi chefu, na naondoka, usinitishe. Na kwa taarifa yako huyo mzee atakuja tu, utajaa kwenye mfumo, na kama kashakufyatua taarifa zako nitazipata na nitazisambaza, nakwambia. Usinitishe.
Yaani hapa nishavurugwa. Yaani nimekuja hapa napo mtu anatokea from nowhere anakuja ananivuruga akili, ananisemesha, ananichanganya ubongo wangu na akili yangu. Yaani mpaka nahisi ubongo wa mbele umechanganyikana na mapafu, mapafu yamekuja kichwani. Yaani na safari yenyewe naona ishakuwa chungu sasa. Mara mimi nirudi tu nyumbani. Maana hapa ishavurugwa. Nikienda kule kwa kina nanili mwenzangu naye yule kwao kule na familia yake nitavurugika tu, itakuwa mchanganyikoni, itakuwa ni vuvuru vuvuru tu.
Ila na mimi ni kiumbele mbele wangu na ufukunyiko tu kufuatilia maisha ya watu ya kwangu yananishinda. Naenda kujipeleka eti nikashauri mtu huko. Haya au anayokutana nao hapa. Navurugwa, nafika na huko nako mvurugo ni kuchanganyikiwa tu. Wakati nipo single na maisha yangu ya kawaida naenda kujichanganya kwenye maisha ya mtu huko. Mvuvulo huko ule wote na wote naenda kuvagaa huko. Ila binti nilikuwa naongea naye hapa. Anaonekana yuko vizuri lakini sema basi tukanikuta nimevurugwa lakini sema hamna shida tu. Ikiwezekana nitamtafuta tu atakuja ajaye tena. Sema uzuri ambao tumejuana tumesomana akili. Pipa na mfuniko hapa. Sema sio mbaya lakini na mimi nitafute kidogo mwenzangu na mimi nichanganyikiwe kama mwenzangu. Ila sema bado sana. Sije nikavagaa kwa kuyavagaa nikayavuvula yakanifilimba kama mwenzangu. Unachanganyikiwa wewe pamoja na maisha yako pamoja na mke wako. Bado gubu la baba yake tena yani hovyo hovyo tu mvurugo mpaka na mimi nachanganyikiwa japokuwa ni jirani tu. Hapa nitulie tu kwanza kwa kweli. Umenisikia vizuri tu. Sema sijui unasikilizia hilo komwe lako. Nimesema hivi, hata kama mwanangu kanichoka kimpango wake, mimi hapa sijapachoka.
We baba mkwe, sijui ndo baba mkwe nikuite tu mzee. Hivi naomba hapa tuelewane. Hakuna anayetaka usipachoke. Si unanielewa? Sisi tumekuchoka na tutaki hapa usipachoke. Yaani kifupi tumekuchoka na hatukuhitaji kwa sababu ya matukio yako ya hovyo. Kwa hapa cha msingi fungasha baba, changanya mbaliga zako. Mbele ulipotokea huko.
Yaani hivi, yani mnichoke usinichoke, sijui iwe vipi, mnipende msinipende, issue iko hivi, issue ni mimi hapa. Yaani mimi ndo mpaka nipachoke hapa, ndo kieleweke. Lakini hivi hivi, yani mimi kwanza naona ndo kwanza nimefika hapa.
Aha, basi sawa. Si umeamua kukaza hicho kipara chako. Basi ndo tutajua sasa humu ndani wakuja ni nani na atakaye kuondoka ni nani, wakuchokwa ni nani, uchoke usichoke itajulikana tu.
Yaani wewe ongea we mpaka hilo komwe lako sijui livimbe lipasuke. Ila mimi ndo nishamaliza. Hapa sichomoki. Yaani mpaka mniue au mpaka nipachoke hapa. Na ndo kwanza naona kama nimefika jana tu hapa.
Ah, baba basi mimi nimekuelewa, hamna shida. Uendelea kuwepo, upachoke usipachoke, sijui ndo aliyekutuma, sijui umetumwa, sijui umefanyeje. Basi uendelea kukaa hapa, ila maneno yangu ya mwanzo naomba uendelee kuyashika na uyakumbuke kwamba tutazika.
Sasa binti komwe naona unavuka mipwapwa. Eti mikapa. Eti mikapa tena minini mnisaidia.
Hiyo hiyo uloisema, endelea, nishakuelewa.
Hey, mimi ni baba mkwe wako sawa? Kwa maswala ya kusema sijui nimetumwa, kwani kuja kwa mwanangu au kuja kwa mkwe wangu ni kuna makosa gani hapo? Mbona mnataka kufanya kama vile nimekuja sijui kuilipua nyumba, kuifanyeje? Kwani mimi nina shida gani?
Yaani kwa hilo hakuna asiyejua kama wewe ni baba mkwe wangu, majirani wote karibia mtaa mzima. Yaani hapo usisahau na vituko vyako. Si unanielewa? Haya, unaposema sijui kwani wewe una shida gani, ina maana wewe hujijui. He, hujui kama umenigombanisha na majirani, umenigombanisha mpaka na wauza nini wale vyakula wanakuja na kukimbiza hapa. He, mimi nakuja na kutetea alafu sasa hivi unasema sijui huna shida. He, haya juzi umetupiga tukio, umekula sijui mkate wote mzima umemaliza. He, unaondoka basi siku mbili tatu haupo, unarudi ni kufoka foka sijui una njaa una nini. He, alafu unasema huna shida, hujijui wewe.
Kwa uto tu viji mambo tudogo tudogo ndo kuna kufanya paka wewe utake kunifukuza kwenye hii nyumba, si ndio?
Yaani huna hata haya mpaka jicho linakutoka eti tuviji mambo. Tuviji mambo hivyo. He, unanigombanisha mpaka na majirani na watu nisowajua. Unasema viji mambo kweli? Mtu mzima unaweza kufanya vitu kama hivyo. He?
We bwana, mambo ya kawaida hayo. Sema tu na chuki zako binafsi na hilo komwe lako tu na uchoyo uchoyo tu roho yako ya kutu.
Sasa iwe roho mbaya iwe nini, utajua mwenyewe. Ila ndo tulishakwambia kwamba hapa uondoke, sawa mzee? Nimemaliza.